Habari zetu Bunge la Wananchi wa Keroka, mjambo?
Hatujambo.
Mjambo tena.
Hatujambo.
Ni siku muhimu sana ambao tumekutana mara hapa kwa ajili ya maisha yetu, ni kwa ajili ya maisha ya yule mama, ni kwa ajili ya maisha ya yule mzee, ya yule vijana. Ndiposa tumekusanyika mara hapa ndio tuangalie jinsi serikali ya Kenya yenye iko serikali yako yangu yetu sisi zote tuone penye inatupeleka kimaisha. Umekubali? Umekubali?
Kabisa.
Kwa hivyo tunapokuwa mahali kama hapa ni kujadili, kuangalia hii serikali tulichagua mnamo mwezi wa 8 tarehe 8, serikali hii inatuchukua namna gani? Imetupeleka namna gani? Yale maendeleo iliyosema italeta within 3 months, hakika imefanya penye imetenda penye ilisema. Ukiona imetenda penye ilisema sawa, ukiona haijatenda penye ilisema tukatae na tutoe malalamishi yetu kwa sauti moja, tuweke sauti zetu juu, ndio hata serikali yenyewe itusikie, ndio itufanyie penye ilisema. Mimi ni Malak, hapa Keroka ni kwetu, na ni mmoja wao ambapo nilitoka asubuhi nikapiga kura, na nilipiga kura nikijua ya kwamba serikali yenye nitachagua itanifaidi. Lakini kama mimi sasa nimeona hii serikali kutoka ichukue usukani haijatendea wananchi ama haijatutendea penye tunahitaji. Kitu cha kwanza penye naanzia kama msimamizi sasa wa hii forum ni financial bill yenye imepitishwa bunge na wabunge wetu. Mkumbuke wabunge wetu wako around 359 wako bungeni, na tuliwatuma huko washughulikie maslahi yetu, washughulikie maslahi yako. Lakini sasa mlipoona bill ilipokuja, waliendea wakatugeukia, wakasupport serikali yenye iko. Kwanza mambo ya VAT, mafuta walitoa 8% mpaka 16%. Since independence, wenzangu, hatujawahi ona jambo kama hilo, ama mimi mmewahi ona? Kwa hivyo kama mimi msimamizi wa hii forum nasema hivi, hiyo sio kitu sawa kwa yule mwananchi aliyetoka asubuhi akapiga kura akitarajia kwamba serikali itamfanyia yale alikuwa katika moyoni mwake. Sasa serikali hapo imeanguza mwananchi kabisa. Serikali hapo hapo, kwa hiyo financial bill ilipopitishwa bungeni, kuna huyu jamaa anaitwa Okiya Omtatah akaenda mpaka kotini akasema hili jambo lisiendelee mpaka koti itoe uamuzi. Sasa koti ilipotoa uamuzi ikasema wacha siku 5, president angoje siku 5 ndio aweke signature ndio koti iamue. Koti ilisimamisha. Lakini kwa bahati mbaya mliona President William Ruto alipitisha ile kitu. Ile ni ungwana kweli?
Hapana.
Ile ni ungwana kweli? Kwa hivyo kama sisi wananchi tunasema hivi, lazima tufuate sheria ile constitution serikali iliapa ikasema nitailinda katiba ya Kenya, nitaichunga. Ndio tunataka angesubiri ione uamuzi wa koti. Ndiposa angesubiri uamuzi wa koti ndiposa aweke signature. Lakini alienda kinyume na matarajio ya wananchi wale ambao waliamuka wakaenda wakamchagua. Kama sisi wananchi wa hapa Keroka tumelaani na tumekataa. Ni hivyo ama sio hivyo? Tumelaani na tumekataa kabisa. Serikali, President William Ruto sio hayuko juu ya amri, lakini lazima afuate penye amri ya Kenya iko inasema, unatii, unailinda katiba ya wananchi. Kweli longo?
Kweli.
Kweli longo?
Kweli.
Kwa hivyo namuomba Mr. President William Samoei Ruto asikie kilio cha bunge la mwananchi hapa Keroka, angoje na afuate sheria ya koti mpaka koti penye Omtatah tena amerudi kotini, ajue ni nini koti itasema, ndio atoe fee tu kutoka 8 to 16 to 16. Kwa nini? Inagusa mama yule anauza mboga mwenye alikuwa anasema mama mboga nitamuinua. Inagusa yule mtu ambaye anauza hata butchery ya nyama, inamugusa. Hata wale wanachimba visima wenye wanauza miwa inamugusa. Watatoa pesa wapi?
Na njaa ndio hiyo, naona gharama ya maisha imeenda juu, ndio hiyo magorogoro ya mahindi iko 240, ndio hiyo ndio hiyo mchele imeenda juu, sukari imeenda juu. Kwa hivyo aangalie, achunguze, wale wasaidizi wake wakae na mawaziri wamwambie ni nini inahitajika kufanyika, kweli ama ulongo? Kwa hivyo kama mimi msimamizi wa hapa nimesema hata kama maandamano itakuja, tutakuwa kwa barabara tukipinga hiyo, tupinge, tufunge hata barabara, hata maduka ifungwe kwa ajili ya kutetea sheria ya Kenya. Asanteni sana.
Yale pia mimi ningependa kuongea kama mwenzangu pia ameongea ni kuhusu mambo ya elimu. Juzi walimu wetu wakuu wa mashule ya upili walikuwa huko upande za Mombasa katika mkutano wao. Tukiangalia wakati tulikuwa tunaangalia, kwa majina, mimi naitwa Jared, mimi ni mkazi wa hii area ya Mtamayo. Yale ambayo mimi pia ningependa kuongezea vile mwenzangu amesema, ningependa kugusia mambo ya elimu. Juzi walimu wetu wakuu wa mashule ya upili walikuwa na mkutano wao huko upande za Mombasa. Sasa sisi kama wazazi, wakati tulikuwa tunaangalia katika vyombo vya habari, walimu walikuwa wanalalamika kwamba zile pesa ambazo serikali inatuma katika mashule hazitoshi kugharamia mahitaji ya mashule. Kwa hivyo walikuwa wanatoa onyo kwamba kuanzia labda mwaka ujao ama muhula ujao wataongezea wazazi pesa kama karo. Kwa wakati huu wazazi, sisi kama wazazi tunalalamika pesa ambazo tunalipa katika mashule ni mingi. Just imagine sasa ikifika hapo next year tusikie kwamba pesa zingine zimeongezwa. Watoto wetu wataenda shule?
Hapana, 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 hakuna, hakuna
Wazazi, watoto wetu kweli wataenda mashule? Tayari kwa wakati huu tunalalamika pesa ambazo tunapeleka huko ni pesa nyingi, tena tuongezewe pesa zingine. Hiyo ni kuonyesha kwamba hii serikali haitaki watoto wetu wasome.
uongo hiyo. Wasome.
Hii serikali inataka watoto wetu wasome kweli?
Hapana, haina maslahi.
And the growth of any country inategemea na elimu ya watoto wetu wale ambao wako mashule sasa. Kama hatutapeleka watoto wetu shuleni, kwa hivyo we have no future for this country. Ni kweli ama ni urongo?
Kweli
Tukitoka katika hii mambo ya mashule ya sekondari, hata watoto wetu ambao wanafuzu kwenda vyuo vikuu, hatuoni kama wataendelea na masomo yao, kwa sababu pesa ambazo tunalipa katika vyuo vikuu ni pesa nyingi. Wazazi wengi walikuwa wanategemea pesa za HELB, lakini hii serikali ambayo imechukua uongozi ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, hii pesa ya HELB haitoi kwa njia ya ufasaha. Yaani ni kama watoto wetu watakuwa wanapatisha, wengine labda watakuwa wanapata, unasikia wengine wamepata, hata wale wenye wamepata wanapata pesa kidogo kidogo.
kidogo.
Kwa hivyo watoto wetu ambao wako katika mashule ya sekondari, hata kama watafuzu kwenda university, utapata labda kuna mtoto amefuzu kwenda university kutoka familia masikini, na labda alikuwa anategemea atasaidiwa na serikali, lakini ukiangalia na vile mambo wanaendeshwa na hii serikali, hatuoni kama itasaidia hawa watoto. Kwa hivyo watoto wetu ambao watafuzu, maisha yao katika university hatuoni kama yataenda.
Kweli
Kwa hivyo tunaomba hii serikali kama haiwezi kuangalia mambo ya watoto wetu ambao watafuzu kwenda university, hii serikali yetu, hii serikali ambayo iko kwa wakati huu tunailaani in the strongest terms possible.
kweli, yes, ndio, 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 ndio,
Iangalie masilahi ya watoto wetu ambao watafuzu kwenda university, kwa sababu maisha ya any country, foundation, strong foundation ya country yoyote ile ni katika education.
ndio.
Asante sana.
Asante.
Elimu. Majina, mimi naitwa Bernard Orango Nyaribo na mimi ni mkaaji wa area hii ya Keroka, na siku ya leo katika hii forum ni forum kubwa, lakini wale wachache wameingia siku ya leo.
Ile ngatweri.
Tunataka kuzungumzia ile mwito ilitolewa na kiongozi wa Azimio Mheshimiwa Bwana Raila Odinga ya kwamba siku ya Jumatano tutakuwa na maandamano makuu sana humu nchini Kenya. Nasi wakaaji wa Nyamira kama kaunti yetu tunaunga hilo jambo mkono kwa vyovyote vile, na sisi tunasema hivi, tuko na sababu chungu mzima ya kujiunga na hii maandamano hiyo siku ya Jumatano.
Ndio, ndio,
Kwanza kabisa tunataka kulaani kiongozi wa nchi Bwana William Ruto. Kwa nini Ruto has already raped our constitution.
Kabisa, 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 kabisa.
Na hatuwezi kaa chini tukiangalia katiba ya Kenya ikifanyiwa msaha, na ni kitu ilichukua mpaka damu ya wananchi wa Kenya. Mkikumbuka mambo ya Sabasaba, watu wengi walipoteza maisha, ndio Kenya ikajikomboa kutoka ukoloni ya chama moja. Kwa hivyo Bwana Ruto, tunataka kuhakikisha ya kwamba hii maandamano inakuja Wednesday, amesikia sauti ya Wakenya, amesikia sauti ya wanyonge. Tunasema hivyo kwa nini? Our Constitution chapter 1 states clearly the sovereignty of this country belongs to the people.
Yes.
So kwa sababu wale watu tulichagua kwenda bungeni walienda wakanunuliwa, wakachali matumbo zao na hawakutukuakiliza sawa sawa. Walipitisha mswada ambao unaumiza sisi kweli kweli. Gharama ya maisha imeenda juu, gharama ya chakula iko juu, gharama ya school fees iko juu, kila kitu iko juu hapa Kenya. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa Nyamira tunaunga hii maandamano mkono kwa vyovyote vile, na siku hiyo tutajitokeza kwa wingi, tuandamane kwa wingi, ndio sauti ya mnyonge isikike.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hayo machache nasema asante sana, na kwa siku hiyo ya Jumatano mjitokeze kwa wingi, ndio tuwakilishe malalamishi yetu mpaka ifikie Bwana Ruto.
Kabisa. Yes, ndio. Monene bwasiri.
Sasa na mimi naitwa Michael Nyakundi. Hii ni chama ya wanyonge katika Keroka, wananchi wa Keroka. Sisi tunalilia serikali Bwana William Samoei Ruto. Mimi nazungumzia juu ya agriculture. Agriculture kwa kusema kweli, ulisema wakati ulichukua usukani as a president of Kenya, uliambia mwananchi eti mbolea itakuja kwetu hapa Kenya kwa bei nafuu, halafu kila mkulima aende shambani. Sasa bwana president, na ukasema itakuwa 300 3500, yaani ya chini kabisa, hata kila mtu apate. Lakini kwa kusema kweli, kwa hapa Keroka na Nyamira kwa jumla, watu wa Nyamira sisi mpaka saa hii hatujanunua hiyo mbolea, hata hatujaiona hata kuona mbolea.
Hatuoni mbolea kabisa.
Si ni kweli ama ni uongo?
Kweli hakuna mbolea.
Hatujaona mbolea, na mbolea bila mbolea hatuwezi panda.
Udanganyifu.
Sasa ni kama inaonekana kama president anatanganya sisi, si ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli anadanganya. Wapi hiyo mbolea ni nini?
Sasa kama hakuna mbolea, tutaenda kwa shamba kule tutalima. Hapa sisi tunalima ndizi, tunapanda viazi, tunapanda majani chai, tunapanda kila kitu, mahindi, kila wimbi. Na kama agriculture hakuna sisi hapa tunategemea agriculture. Na vile sasa tunaangalia serikali yetu ya Kenya inachukua sisi hatuoni sasa tunaendelea. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Sasa kitu tutafanya kama hakuna mbolea ile ya bei nafuu kama vile unasema, sisi vile tunaweza kuandamana Jumatano hii, tutajitokeza kwa wingi, halafu tulie, sababu tukienda kwa shamba hakuna kitu tutachukua huko.
Kweli.
Saa hii mtulio unaenda juu, watu wanakaa nyumbani, watoto hawajakula. Sasa inaonekana kama sisi vile tunafanya kazi yetu hapa ya ukulima inaenda chini na irudi chini, na mtoto kama mwanafunzi anaenda shuleni hakuna chakula,
Kuna chakula. Kuna chakula sasa.
hakuna kitu anaweka kwa tumbo.
Utaongoza nani?
Sasa ataanza darasani kusikia nini?
Utaongoza nani?
Sisi tukienda maandamano Jumatano, sisi tunaenda kwa sababu sisi tunaonekana kama sisi hatuchangulii vizuri, tunalia haki yetu.
Tunalilia haki.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Sasa tuna hapa Nyamira sisi maandamano tunataka mjitolea kwa wingi, halafu tujitokeze kwa barabara tufanye kazi ya kuandamania serikali hii ya Samoei Ruto.
Ndio.
Tunaona sisi kama sisi si serikali yetu.
Kweli. Kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Sauti ya mnyonge isisikike, halafu tuone kama agriculture itaweza kutokea. Lakini tutakuambia bei nafuu ya mbolea, tafadhali ukipenda turudishie chini, kama si hivyo hakuna kupenya, na sisi tutaendelea maandamano kila wakati. Baba akisema sisi tunatoka kwa barabara. Sina mia Sisi sote Jumatano mjitokeze tuandamanie serikali hii yetu, hatuna imani na hii serikali. Kweli ama ni uongo?
Kweli.
Kweli. Asanteni sana.
Kwa majina, mimi kwa majina naitwa Nyangoka kutoka forum ya Keroka, naishi pale Metamaywa. Napenda kusema ya kwamba juzi juzi vile mwenzangu amesema hapa, agriculture ni backbone yetu, kwa sababu tunapoenda shambani tunapata chakula nyingi. Vile huyu mheshimiwa president anasema ya kwamba endeni shambani mpate chakula. Kama hakuna mbolea hakuna chakula. Kwa hiyo wewe Mheshimiwa Ruto Samoei, wacha kutanganya watu eti waende shambani bila mbolea. Leta mbolea hapa Kisii, Nyamira County, watu waende shambani wapate chakula. Kitu kingine nilikuwa nasikia unasema ya kwamba NHIF utaileta ikuwe shilingi 300. Sasa wale wanyonge wakafurahia sana, wakasema sasa NHIF imekuja chini. Tena umegeuka, unageuka, unageuka, unasema imekuja 1000.
Ni 1,000.
Je, hiyo ni ungwano?
Bana.
Wanyonge wataenda wapi?
Kutunyonya.
Si anatunyonya?
Anatunyonya.
Hatutaki hiyo kitu, tunakataa kabisa kwa nguvu ya kwamba we Samoei Ruto, wacha kutanganya Wakenya.
Kabisa.
Heshimu Wakenya kwa sababu hawa ndio watoto wako. Kama hutaki uongozi utoke, yule ambaye anaweza kuje ahudumie Wakenya, jiuzuru.
Kwa kabisa.
Si namna hiyo?
Namna hiyo.
Ajiuzuru, atuachie nafasi.
Kabisa.
Kitu kingine nasema ya kwamba mnajua watu wetu wengi wanyonge wanakuwa na magonjwa mengi mengi, iko magonjwa ya diabetes, iko magonjwa yale ya malaria, iko corona. Sasa watu wanasumbuka, wale wanyonge nyumbani, wale wamama wazee nyumbani wanasumbuka, wale wazee, wale watoto wachanga wanasumbuka. Tunapoenda masibitali tunauliza iko madawa, madawa hakuna, kwa sababu Samoei Ruto amefunga vitu, ameleta nini, budget imekwenda juu.
Konya kobwata kogoaka na ebichanga ngobwate
Kwa hiyo machachi, kwa hiyo forum ya Keroka tunasema ya kwamba Jumatano watu wote Metamaywa, Kijauri, Keroka, hata Birongo,
Maandamano lazima.
Gesima yote inabebwa.
Nyansira, watu wote
Kila mahali Nyamira yote na Kisii yote tutaungana.
Wakisii tunasema hatutakubali hiyo. Hapa sisi tuko chini ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Upende usipende, lazima Zakayo asuke chini.
Kweli. Kweli. Asukise.
Wacha mbarikiwe.
Asante.
Aya, sawa sawa sawa. Sasa hapa ningalipenda kuwauliza maswali tu. Hivi juzi mulisikia Mheshimiwa Silvanus Osoro alikuwa anasema ya kuwa wale wabunge ambao hawakuenda bungeni wapige kura walienda wakapewa pesa, wengine wakadanganywa wakatumwa nje ili zile kura zipunguze katika parliament, ndiposa wakapitisha hii finance bill. Maoni yenu ni yapi vile mulisikia Silvanus Osoro alisema?
Mimi siwezi nikakubaliana na Silvanus Osoro kwa maana maoni yake anasema maoni mabaya. Sasa Silvanus Osoro ana uchumu Mkisii, anaharibu Mkisii. Sisi tunasema hatutaki serikali ya Samoei Ruto na hatutaki mambo ya Silvanus Osoro. Hayo yangu ametosha.
Ni sawa, mwingine mwenye ako na maoni?
Mimi asante sana kwa swali lako. Mimi vile naweza jibu ni kwamba Osoro hajasimama kama mwanaume kulingana na matarajio ya wale ambao walimchagua. Wale watu ambao walimchagua kama kiongozi ambaye atasimamia ukweli kulingana na vile matarajio ya wananchi. Ndio, hata kama walikuwa wamefanya hivyo, jambo la busara angefanya ni kwamba angekuja publicly tena aanze kusema ati tulifanya, kuna mambo mengine tulifanya ya uhuni, ndio wabunge wale wa mrengo wa Azimio wakapata safari za ghafla wakaenda, ndiposa wasipige kura. Kwa hivyo angekuwa ni mtu mwenye busara, angekuwa mwanaume mwenye busara, lile jambo ambalo walifanya, ile mbinu ambayo walitumia ambayo haikuwa mbinu ya ukweli, angekuwa mwanaume wa busara, angenyamazia tu hivyo, asikuje tena kuambia wananchi vile walifanya.
Na tunateseka.
Asante sana.
Na tunateseka.
Ikiwa bado tunaendelea hapo, mtazamaji, kutoka hapa eneo Nyamira, mulisikia kuwa Mwanamke ambaye anaitwa Jerusha Momanyi alikuwa mmoja wao, kina Stephen Mogaka ndio wale ambao walienda kinyume na wananchi vile walikuwa wanaotuma. Na hiyo mtaelezea nini?
Kwanza kama mimi mkaaji wa Nyamira niko na hasira sana. Niko na hasira sana nao, kama kuna Cherusa huyu, kama Steve Mogaka, niko na hasira na wao. Maana walichaguliwa na wananchi na wakirudi hapa ni kama wanatutukana.
Kinosero.
Akina na wao wale wengine walishirikiana na wao. Kitu cha kwanza tunataka tuwatangazie hapa ni Nyamira County na nini yenu iko motoni. Inapokuwa 27, ikifika 207, chua tu nyinyi mapema mapema nyumbani mapema sana. Wanyamira mkue kangali kwa hao wakola, wanaenda wanapewa pesa kwa mahoteli, wanaenda wanapewa pesa kwa machani chai, chini ya machani chai, wanakuja kudanganya wana Nyamira. Wana Nyamira kaa kangali, kuwa na akili zenu. Wacha waongee waropoke huko na nje, lakini wakirudi hapa 2027 nje mara moja asubuhi tulete viongozi wazuri. Asante sana.
Asante, asante, maoni yako, maoni yako.
Basi nami nasema it pains me a lot. Vile niliamka asubuhi tukapigia mtu akina Jerusha Momanyi, akina Steve Mogaka, tunawapigia kura asubuhi sana waende kutetea maslahi yetu katika bunge. Kwa hivyo kuanzia sasa sisi tunajua hawa viongozi wako na maoni yao, wako na tumbo zao, na sisi tumebaki bila wabunge. Kwa hivyo kwa wakati huu ni lazima tutoke nje tujitetee kwa ajili ya kwamba hawa wabunge hakuna kitu yoyote wanatusaidia kama Wananyamira. Asante sana.
Asante, asante. Na wewe mwenzangu kuna maoni gani?
Hata mimi wacha niongeze kidogo. Cherusa sasa na yeye sasa anaonekana kama ni mtu anachipenda mwenyewe. Kwa kusema kweli, mtu achaguliwe aende kusaidia mwenye alimtuma huko mwananchi. Cherusa uende upige yes. Mafuta yameenda juu, kila kitu inaenda juu, unaenda kuua yule anakuchagua. Ni it's too painful.
Tumetunyonga.
Tumekataa watu kama Cherusa, sisi kama Azimio tumekataa hiyo. In addition to that, wacha niongezee huyu mtu tunaita si Mogaka huyu. Osero kata Osero anajificha na yeye ako huko kwa hii chama ya kudanganya yes. Hii ni kama na kina Osoro hawa wanaenda wanasema eti tulinunua watu. Ni kusema ni kuua sisi. Sisi tunaongoja sisi kama wananchi. Wacha niongeze niseme tunawaongoja 27 tuone wanaenda wapi. Lakini kwa wakati huu hata sisi hatutaki nyumbani.
Yes, asikuje hapa, wakae Nairobi.
Wakae huko, wakae na Samoei Ruto, wakae naye hapo.
Wakae Nairobi, hata wakae Sugoi.
Kae Nairobi huko.
Tumekataa sisi wananchi, tumekaa.
Aende Sugoi.
Wakae Nairobi waende Sugoi.
Sugoi.
Asante. Na hapa mkiwa eneo bunge la Kitutu Masaba, mbunge wenu ni Clive Ombane Gisairo, na yeye maoni yake ni yapi?
Asante.
Kwa vile vile mlimtuma yeye alienda akasimama na nyinyi, nyinyi maoni yenu ni yapi? Yes.
Yes, mimi naona Mheshimiwa Gisairo ni mwanaume ukweli, kwa sababu yeye alisimama pale bungeni akasema hayo mambo wabunge wengine walikuwa wanapitisha hayawezekani, kwa sababu alienda kutetea watu wake.
Yes.
Kwa hivyo Clive ni mwanaume, anaendelea kutetea hii sheria, na tunamwambia Clive, mahali popote ulipo, endelea kututetea, usiogope, usikue chini kiweugeu, lakini kwa ule msimamo ulikuwa pamoja nao,
Geugeu. Tutasimama na wewe mpaka 207.
wewe tutasimama na wewe mpaka 207. Wewe sio mufisadi. Naambia wale wengine ambao ukipata huko bungeni waache ufisadi, kupewa pesa pale chooni, waache watetee wananchi na sheria.
Sheria. Asante. Asante.
Asante sana.
Kuhusu hilo hilo tu jambo la kwamba mbunge wetu alienda pale bunge akapiga no, jambo ambalo linafaa lieleweke ni kwamba mkishachagua mbunge akienda pale bungeni anapeleka malalamishi yenu huko, anawawakilisha huko, kwa sababu sisi sote hatuwezi enda tukatoshea pale bunge. Kwa hivyo mbunge anafaa akuje hapa kwa wananchi wale ambao wamemchagua, achukue yale maoni ambao wako nao, hayo ndio anapeleka bungeni.
Public participation.
Hawezi peleka maoni yake bungeni ambayo ni kinyume Na yale ambayo grassroots wako naye.
Wananchi.
Kwa hivyo mbunge wetu Cliff Ombane Gisaro yeye alikuja akasikiza maoni ya wale ambao walimchagua, ndio yale yale alipeleka bunge.
Yes.
Kwa hivyo tunatoa eko sana kwa mbunge wetu,
Yes. Kongole.
Kongole.
akiendelea hivyo hivyo come 2027 5 more years mtakuwa ni sako.
Yes. Ah, mapema sana. Mapema sana.
Asante, asante mtazamaji, na ni tungelipenda kukuja mwisho mwisho, lakini ningalipenda tena kuwauliza hivi sasa kuna kesi ambayo iko kotini, Okiya Omtatah alipeleka huko, akaenda akasema hii finance bill ilikuwa fraud.
Mapema.
Ninyi matarajio yenu ni yapi? Mnataka hii kesi itupilie mbali hii pili ama mnaonaje? Ama ifanyiwe marekebisho?
Asubuhi kabisa tunataka hiyo kesi itupiliwe mbali na gharama ya maisha lazima irudi chini, na hiyo bili lazima iwe repeal, ndio wananchi wapate haki yao ya kuishi maisha ile ambayo wanaweza kuishi.
Asante. Mwingine.
Asante sana, na mimi ningesema hivi, hiyo pili mapema sana itupiliwe mbali, ndio mwananchi apate nafuu ya maisha. Kwa hivyo itupiliwe mbali ndio mwananchi at least hata mambo ya kupiga kelele sana itaweza rudi chini. Lakini kama sio hivyo, tuko until 2027 kwa barabara, hatulali.
Tukimalizia malizia, hivi juzi tena mlisikia mahakama ilitupilia mbali the cabinet assistant secretaries. Wengine walikuwa wanasema eti hao ndio walikuwa wanaenda kusaidia ofisini. Nyinyi maoni yenu ni yapi? Mnaona hao mawaziri kuna kazi walikuwa wanafanya ama hakuna kazi walikuwa wanafanya?
Kwa kusema kweli, wacha niongezee juu ya mawaziri. Mawaziri kwa kusema kweli ni kama kunyonya sisi. Pesa sisi tunatoa pesa yetu, taksi yetu inatolewa, wanakula pesa ya bure. Hawa watu hawana kazi huko wanafanya. Kwa kusema kweli, kutolewa kwao hiyo ni nzuri sana, na mkitaka kurudisha hawa tena tutaanza kelele, tunaandamana, tutaandamana juu ya hawa mawaziri. Hiyo watu wote hakuna kazi wanafanya, kazi yao hakuna huko, wale wameshauriwa ndio wanatosa huko. Hawa wengine hakuna kitu kingine. Mkiendelea kuweka hawa watu kwa ofisi, hii ni maandamano mnasisi tu tuendelee.
Bado mandamo na sidi. Ni asante.
Sababu sisi hatutaki, ni pesa yetu wananyonya bure ya wananchi. Asante.
Asante, asante, asante.
Na mimi ningependa kuongezea kwamba hizo ma CAS hawako kwa katiba na wastahili kukua kama ni uwezo, kama sio hii viongozi wetu wanatumia kifua kutoka juu. Hiyo kitu inastahili kukuja hapa kwa ground, inastahili hata tupigie kura hiyo ma CS ndio waingie, ama hiyo kitu hakuna. Hiyo koti vile iliamua itoke kabisa kwa katiba, hata wasiwahi onekana kwa ofisi, sababu hakuna ofisi zao huko. Hii ni njama ya kupea watu kazi, na rais alisema kwamba yeye hatakuwa akiteua teua watu kuingia kwa maofisi ofisi wakule pesa ya bure. Sasa hii ni njama ya kupea watu kazi ndio apate umaarufu zaidi, aonekane kwamba wale watu walikuwa wanamsaidia kupata kura wameingia kwa maofisi wakule pesa. Asanteni.
Asante. Unataka kumalizia? Tunamalizia malizia.
Nataka nimalizie. Pia ningependa kuikumbusha serikali kwamba hii mahakama ambayo ilitoa uamuzi kwamba walikuwa wamechukua kura, ndio hii mahakama tena imesema kwanza kwamba hawa mawaziri hawaita hawako katika wapi, hawako katika katiba. Kwa hivyo vile walishangilia wakati mahakama iliamua kwamba walichukua kura, pia waheshimu uamuzi wa mahakama kwamba hawa mawaziri hawaita hawako katika katiba, hawako katika katiba. Asante.
Asante. Na msikilizaji, hii ilikuwa ni BESS TV ambao hapa tumekutana na kikundi cha Bunge la Wananchi kikiongozwa na mwenzetu Malaki Omboga.
Malako.
Sasa ningalipenda kumpatia hii nafasi na fursa amalizie malizie, tusikie atatuambia nini.
Asanteni sana, asanteni sana mwenzangu kwa kunipatia hii fursa, na nimeshukuru kwa kutuletea hii ni TV ya kwetu hapa.